Hatua ya tano au kitu cha tano cha kufanya, okay, target audience. Target audience ni kikundi cha watu ambao unaenda kuwahudumia au ni kikundi cha watu ambao unatamani wa kufollow. Followers wako wanabidi wawe hapa. Sasa hivi vyote vinakuja kudetermine hawa target audience wako ni akina nani. Okay? Usifanye makosa kutoka hapa kwenda kununua followers. Ukienda kununua followers, utapata followers ambao sio target audience yako. Na kumbuka tunataka target audience ndio watu follow. Kwa hiyo ukipata followers alafu sio hawapo kwenye kundi la watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kununua bidhaa zako, unakuwa unapoteza muda. Alafu unanipotezea hata mimi muda ambayo unakuja kuniambia, "Hey, Kamuhangire, na shida kubwa sana." Shida gani kijana? Ah, mimi yani kwanza nina followers wengi. Followers wangapi? Nina followers 10K. Followers 10K. Hey, lakini sipati wateja. Pati wateja. Shida yako nini? Kwa hiyo mimi naanza kuhangaika kutafuta shida ni nini? Kumbe ulinunua followers. Kwa hiyo usinunue followers. Kuna mtu namfahamu ana followers chini ya 500 lakini anatengeneza zaidi ya milioni 4 kwa mwezi. Ana followers chini ya 500 na wateja wake wote anawapata kutoka mtandaoni na anapata sio chini ya milioni 4 kwa mwezi. Okay? Ni kwa sababu wale watu 400 waliomfollow ni watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kununua bidhaa zake, ni target audience. Kwa hiyo kuwa na followers wachache haimaanishi kwamba ndo hautopata pesa au hautotengeneza biashara kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kuwa na followers wengi haimaanishi kwamba ndo unatengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Inategemea na strategy yako uliotumia kuwapata hao watu, lakini pia strategy ulioitumia kuwabadilisha hao followers wako kuja kuwa wanunuaji. Alright? Na hisi tumeelewana, si ndio? Kama umenielewa niachie comment hapo, nielezee umeelewa nini, au nielezee kama kuna kitu unahisi tunabidi tubadilishe, au kama unataka pia niongeze speed, naweza nikaongeza speed, lakini najua nikiongeza speed nitakupoteza. Okay? Haya. Sasa kwenye kuchambua target audience hapa kuna vitu vingi vya kufanya. Ngoja nikuelezee hapa. Unavyoenda kuomba kazi sehemu yoyote, wanakuuliza, wanakuambia ulete kitu tunakiita CV au resume. Sawa. CV au resume. Sasa hii CV ni document ambayo inatoa description ya wewe kama contestant au applicant au mtu anayeomba kazi. Inaelezea wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye CV yako anaweza kukufahamu vizuri. Sasa employers waga wanapata changamoto sana kwenye kudeal na CV kwa sababu wengi wa watu wanaoandika CV wanaandika uongo sana. Kwa hiyo unajikuta umemwajiri mtu ambaye haujui ni mtu wa aina gani, kwa sababu kaandikia CV yake ChatGPT. Ameambia ChatGPT nitengenezee CV nzuri, naenda kuomba kazi labda ya ukarani. ChatGPT inamtengenezea CV. Kwani ChatGPT iko nyuma sana? Hapana. Sasa wewe inabidi utengeneze CV ya mteja ili uweze kumuelewa vizuri huyu mteja. Na nitakuelezea kwa nini tunabidi tutengeneze CV ya mteja. Hii CV ya mteja kwa lugha nyingine tunaita customer persona. Customer persona ni kama description ya mteja ni mtu wa aina gani. Mteja mmoja kichwani ili tuweze kumjua. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanadondoka kwenye kundi moja la wateja. Kwa mfano, mimi nasaidia college graduates waweze kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni na kukuza biashara zao mtandaoni. Nawafundisha na wacoach, lakini pia na partner nao. Kwa hiyo wale ambao labda wanakuwa hawana mtaji au wana mtaji lakini hawajui cha kufanya, mimi nakaa nao chini na structure na timu yangu tunawatengenezea hiyo biashara pamoja, then tunagawana faida na vitu kama hizo. Wengine labda wewe na kufundisha, lakini ukitaka kujiunga kwenye programs, kwambia unaweza kujiunga kwenye Zilim Partners. Sasa hivi tuna watu zaidi ya 40 wamejiunga Zilim Partners. Inabidi uelewe wateja wako ni watu wa aina gani specifically. Cha kwanza inabidi uelewe umri wao. Cha pili inabidi uelewe interest zao, wanapenda nini, wanapendelea nini, wanatumia mitandao gani ya kijamii, wana kipato kiasi gani, sawa, na vitu gani ambavyo vinawapa changamoto kwenye maisha yao kuhusu hiyo bidhaa yako. Kwa hiyo kama wewe unafanya dermatology, basi elewa, au kama unafanya psychology, elewa changamoto gani za kisaikolojia zinawasumbua sana. Elewa ni hao watu wako umri wa aina gani, kwa sababu pia ukielewa wako umri wa umri gani. Ngoja nichukue maji ya kunywa.
Okay? Kwa hiyo inabidi uelewe umri wa wateja wako, uelewe location waliopo, wako wapi, ni Watanzania au sio Watanzania? Kama ni Watanzania basi, kama ni Watanzania wako mkoa gani? Kama ni mkoa wowote basi wako sehemu gani ya mkoa, wako mjini, wako vijijini? Yaani ukielewa hivi vitu specific vitakusaidia sana, kwa sababu kama nilivyokuambia, mitandao ya kijamii ina track 52 data points. Ina data point 52. Na inaweza ikakusaidia wewe kuwafikia hawa wateja wako endapo wewe kweli unawafahamu hawa wateja wako. Mitandao ya kijamii inajua kama wateja wako wako mjini, mteja wako yuko mjini, kama wewe upo kijijini, mitandao ya kijamii inajua. Kama wewe una umri gani, mitandao ya kijamii inajua. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na clear target audience inakuwa rahisi kwako wewe pia kutengeneza content ambazo zinawashawishi hao wateja wako kuweza kununua. Sawa. Lakini pia inabidi uchambue hao wateja wako au target audience yako ina changamoto gani. Sasa ukitaka uwe successful kwenye niche yako, ufanikiwe kwenye niche yako, ni lazima uelewe changamoto ambazo zinawakumba hao wateja wako. Okay? Changamoto, I mean, niche yako au biashara yako inabidi izunguke changamoto ya wateja wako. Kwa mfano mimi changamoto kubwa ya wateja wangu ambao natatua ni kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni. Sasa kutangaza. Kwenye kuanzisha na kuonesha, kwa sababu nina experience na kuanzisha biashara, nakupa experience yangu, lakini pia nimesoma jinsi ambavyo inabidi ufanye na vitu kama hizo, lakini pia nimesaidia watu wengi kufanya hivyo. Lakini kitu ambacho specific kiko revolved around ni pale ambapo umeshaanzisha biashara, sasa unaenda kupata wateja. Mimi ndo nitakusaidia kuanzia pale. Mteja anakutumia message afu unafanyaje sasa, unamjibu vipi ili aweze kununua? Hapo mimi naweza nikakusaidia. Haupati wateja, naweza nikakusaidia kupata wateja na kutengeneza mbinu ya kuwapata wateja. Hauongezi mauzo na kutengenezea strategy ya kuongeza mauzo. Hizo changamoto hizo ndio nitakusaidia sana sana. Kwa hiyo hata wewe inabidi uangalie, okay, mimi labda ni mwanasheria au ni daktari. Kama wewe ni daktari, okay, sasa unasaidia wateja wako kutatua changamoto gani mahususi? Changamoto gani mahususi? Okay? Lazima uangalie ni kundi gani la watu ambao unawahudumia na ni changamoto gani unawasaidia kuitatua. Sasa mfano kama tuseme umeamua ufanye pediatrics. Pediatrics ni pediatrician ni daktari wa watoto, si ndio? Kama umeamua ufanye pediatrics, unaweza ukajikuta umefanya pediatrics lakini unadili tu na magonjwa ya watoto basi. Umeamua ufanye pediatrics lakini unadili na magonjwa yasiyoambukiza, I don't know, ya watoto. Labda watoto wenye changamoto fulani, watoto wenye changamoto fulani. Kwa hiyo the precise you are, the more money utatengeneza, kwa sababu ukiwa unaelewa vizuri kundi fulani la wateja, unajua namna ya kuwahudumia vizuri, lakini pia hilo kundi la wateja likikukuta wewe ndo unahudumia hao, hilo hilo kundi la watu, lina uwezekano mkubwa wa kulipa pesa nyingi zaidi kuliko kama likikutana na watu ambao wanalipa pesa yoyote tu, yani wanahudumia wateja wa aina zote. Okay? Kwa hiyo nakupa hiyo kazi, nakupa kazi. Nenda huko, kaa chini, angalia ni wateja wako unaoweza kuwahudumia ni makundi gani ya wateja. Sawa. Kama ngoja nitoe mfano kwenye fashion. Let's say unafanya kazi kwenye fashion. Sawa, kama unafanya kazi kwenye fashion, na kwenye fashion unafanya nini? Tuseme unasuka nywele au unauza mashati au tuseme unapaka makeup. Kama unapaka makeup, ina maana wewe unadili na wanawake, na kwenye wanawake ushajua kabisa unadili na wanawake. Haya, unadili na wanawake kundi gani la wanawake? Je, ni wanawake ambao wanafanya makazi ofisini? Kama ni wanawake ambao wanafanya kazi maofisini, ni vizuri zaidi. Kama unadili na maharusi, ni kitu kingine. Sasa mtu mwingine anajiweka kama vile tunapaka makeup. Mpaka makeup, na mpaka nani makeup? Ah, tunapaka tu mtu yeyote makeup anayetaka kupaka makeup. Sasa hiyo ni changamoto, na hapo ndo maana utajikuta wewe wateja wako wanakulipa pesa ndogo kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini ukisema tunapaka wafanyakazi wa maofisi makeup, au wafanyakazi wa maofisi wanaweza wakakubali hata makeup ya 50,000. Wanaweza wakakubali kwa sababu wanajua unadili na wao peke yao na unajua wanachohitaji, unaelewa changamoto zao ni zipi, wanapenda makeup ambayo labda inakaa kwenye AC, inawafanya wang'ae, inawafanya waonekane pia ni professional, unawagusia maeneo ambayo kweli wanataka, wanayahitaji. Alright? Kwa hiyo hiyo kitu inaenda kokote kwenye biashara yoyote ile.
Kwa hiyo nakupa hiyo kazi, nenda tengeneza customer persona. Kama upo kwenye group au upo kwenye group la Telegram, nahisi nimekuwekea template ambayo utatumia kufanya hiyo customer kujaza. Utajaza tu. Kazi yako itakuwa tu ni kujaza. Hauhitaji kuanza kuangalia kujaza nijaze nini? Ah, kuonyesha vitu vya kujaza, unajaza chap. Okay?